Producer Master J amejikuta akichezea matusi mazito sana kutoka kwa mashabiki nchini Kenya. Na hii ni baada ya kuzungumza kauli ambayo kidogo imewekwa katika picha mbaya na Wakenya walio wengi kuhusu muziki. Sasa nataka usikie kidogo hiki ambacho Master J alikizungumza kwenye mashindano ya BSS.
Ungekuwa Kenya sawa. You're in Tanzania, hawa ni Watanzania, tuna nyimbo zetu tunazipenda, ziimbe hizo, umenelewa?
Zimeiti nyingi. Eh.
Ungekuwa Kenya sawa. You're in Tanzania, hawa ni Watanzania, tuna nyimbo zetu tunazipenda, ziimbe hizo, umenelewa?
Zimeiti nyingi. Eh.
So hapa Master J ni kama alikuwa anamwambia mmoja ya washiriki wa mashindano haya ya BSS kwamba aimbe nyimbo za wasanii kutoka Tanzania, au sio? Inaonekana huyu mshiriki aliimba wimbo kutoka huko nchini Kenya na Master J akawa anamtaka aimbe nyimbo za Watanzania ama wasanii kutoka hapa Tanzania. Na ndio maana unamsikia hapo kawa anamwambia kwamba kama ingekuwa ni Kenya basi ungefanya hivyo, lakini hapa Tanzania, kwa hiyo imba nyimbo za Watanzania. Sasa hii imekuwa ni issue kubwa sana kiukweli kwa Master J ukipita kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu video hii imekuwa shared kwenye mitandao kama TikTok, Instagram na mahali kwingineko, na watu wengi sana wametoka povu zito wakimshambulia Master J. Unajua tena East Africa Community sisi ni wamoja, inakuwaje tena wanaanza kututenganisha kwa kukataza hawa washiriki kuimba nyimbo za wasanii kutoka nchini Kenya? Master J kuna moja ya picha ya mwisho aliiweka hapa, akaandika, ukiwa Mtanzania hauna haja ya kuweka alarm, shida zako tu zinatosha kukuamsha. Let's go get it. #GoodMorning. Hii ni picha ambayo ameiposti siku tatu nyuma. Imagine jana sasa, baada ya clip hii kuwa imesambaa huko mtandaoni, Wakenya wengi wakaja hapa. Huyu anaitwa Lucy Teshi ameandika, Kenyans fare ilikuwa how much ya kufika huku? Anauliza nauli ya kufika kwenye peji hii ya Master J ilikuwa shilingi ngapi? Naona hapa wakawa wanaitana kuja kumshambulia. Sheri Kidoa ameandika, Tanzania for life, tunakupenda watizi wenzako. Master J akaweka emoji ya kopa. Huyu mwingine ameandika, unatumia kichwa kama helmet, usiogope kufikiria, hutaumwa na kichwa. Akamtusi hapa. Majani akamwambia, that's actually very funny, good one. Huyu mwingine amemwandikia, kipara naona imefika kisogoni na ninayo kwa sasa. Huyu mwingine ameandika, una followers 337,000 but likes ni 551. Focus on your likes, wachana na ngoma za Wakenya. Mwingine ameandika, walisema akili ni nywele, ukaamua kunyoa kubaki kama haga ya mtoto mchanga, ndo maana huna akili ya kutumia. You don't even deserve to be a judge. Like, ametukana hapa kidogo. You even know about music. If you hate on a country that supports on your music. Well, hapa ameendelea na maneno ambayo ni mazito sana, sitasoma hapa. Amemalizia kwa kuandika, nyinyi ndio mliingilia Harmonize back then, akitaka kupursue mziki mkasema hataweza, na saa hii ni mkali, midomo imepanuka kama nyimbo za kelele za Zuchu. Anyway, amemalizia kwa kutukana matusi mengi sana hapa. Odera Monica ameandika, Kenya artists who are following you should unfollow you if this how you think of their music. Alma Shumila ameandika, we can unsubscribe to all Tanzanian artists, tuone mtafika wapi, shenzi sana. Master J akamwambia, amemjibu Shumila kwamba were you disrespected by TZ artist or me? Thus generalization. Akimaanisha kwamba manake shabiki alikuwa anasema kwamba Wakenya inabidi waka unsubscribe kwenye channel zote za wasanii wa Tanzania. Master J amemjibu kwamba niliyekukosea ni mimi au wasanii wa Tanzania, ama niliyekuvunjieni heshima ni mimi ama wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo anamtaka asijumuishe wasanii kwa sababu issue ameifanya yeye kama Master J. Mwingine ameandika kwamba anaitwa Ani Hata ameandika, ndo huyu hapa Team Kenya, mnamuona alivyo na upara inang'aa kama hajamalizia. DR Rita ameandika, hujui according to the latest statistics over half of your music consumers are Kenyans. Master akamwambia duly noted. Mwingine ameandika, and you should be fair at your work. Ni aje unaambia huyo boys ati haimbe kwao bro, chunga mdomo yako or otherwise utajua Kenya wanakuwa na unit and you should respect them. Huyu mwingine anaitwa Salma Amina ameandika, we itabidi you take back what you said about Kenya. No my people, hii vita haiishi. Au sio? Kama vita haitaisha. Wengine wanatukana matusi mazito sana, sitaweza kusoma hizi comments. Feli Stars ameandika, Wakenya tumefika, kwa hiyo unaona Tanzania ndo wanaimba Wakenya. Ametusi hapa, sio personal, ni support mziki wa bongo anymore. Anyway, yani my fellow Kenyans mshafika huku.
Master akamwambia kwani niliongea kwa niaba ya Watanzania? Why are you directing your hate towards a nation na sio mimi tu? Stop generalizing. So hapa Master J amekubali kulibeba yeye hili na akiwataka wa mashabiki wamshambulie yeye, wasishambulie industry ya Tanzania ama Tanzania kiujumla. Kuna huyu anaitwa Philly Mgoi ameandika my people, kumbe mlishafika huku. Master J akasema mbona niko nao tangu jana na Kiswahili chao cha kigeni. Dino ameandika kidogo tukaambiwa akili ni nywele, lakini wewe ukapuuza kaka. Ona sasa kufikiria imekushinda, ungekuwa Kenya sahii Mathare wangekuwa wamekushughulikia upone. Mwingine anaitwa Mora ameandika na uache kuvaa diapers mzee. Huyu anaitwa Young Ancestor ameandika huyu ndiye anaongea vile anataka kuhusu Kenyan music. Shame on your bald head. You should do better. Sawa. Kuna shabiki akaja kumwandikia huyu alo mchana hapa Master J akamwambia I don't think he understand, kwa maana kwamba hafikiri kama Master J anaelewa Kiingereza. Master J akamjibu me too, I really don't think I understand, kwa maana kama mimi pia sidhani kama anaelewa. So ni kama anawafanyia Isa kazi mkejeli. Huyu mwingine akamwambia you are silly, make sure you will never step your feet in Kenya. Mwanaume mjinga sana, you're practicing xenophobic. Mwingine amekuja kumwandikia hapa stay in Tanzania, you are not welcomed here, helpful bad man, shame. Mwingine ameandika hapa ni watu wanamtisha kwamba asikanyage Kenya hao, kwa hizo comments mbili ambazo nimesoma hapo kwamba baki huku Tanzania, akiweka mguu wake Kenya ameisha. Mwingine ameandika hiyo mtu ni nyang'au, sasa aseme hataki nyimbo za kizungu alafu aseme Jesus. Si angesema Jesus na Kiswahili tujue ndo ako serious. Master kubwa jinga hili. Aya, mwingine anaitwa Cute D ameandika court you should deal with this one. Mubaba wa roho mbaya, shame on you, hufai kukua judge, you are heartless kipara mzee. Master akamwambia mithali ya kweli kabisa na kuona. Anyway, ni namna ambavyo anajaribu na yeye kuwajibu baadhi ya watu ambao wanamshambulia. Kikweli kupita kwenye post zake sasa hivi watu wengi sana wamekuwa, mimi kutoka Kenya, mashabiki wamekasirika. Ndio hivyo wanamtolea povu zito sana, wengine wakimtisha kwamba usikanyage Kenya na vitu vingine kama hivyo. Nitasoma comments tatu tu za mwisho. Huyu anaitwa Carolina Mwangi ameandika tunafunga mwaka na wewe kwanza unafaa ujue wa Kenya ndio wameshikilia hiyo music industry ya kwenu. Huyu anaitwa Fauna Fiona ameandika sasa rudia hizo insult zako kwa ndugu wetu kwa Kiingereza, mzee wewe tutakulamba uso. Haya, huyu anaitwa Esther Barbara ameandika huna kichwa kubwa lakini unatumia akili kama mtungi wa hewa. Be mature and reason first before talking. However said akili ni nywele hakukosea. Whoever said, nadhani alimaanisha hivyo, akili ni nywele hakukosea. Badala ya kukua mzee kipara ni kuropokwa tu na maneno po. So unaona haya. Kuna huyu mmoja anaitwa Nancy, naona Master kamjibu hapa, go for it Buda, sijamtukana mtu hadi sasa hivi mimi. So ndo hivyo kiukweli, ukipita kwenye hii page ya Master J, matusi mengi sana kutoka kwa mashabiki wa Kenya ambao wamekasirishwa na kitendo cha Master J kumzuia mshiriki wa mashindano ya BSS kuimba wimbo kutoka nchini Kenya, akimtaka aimbe wimbo wa Tanzania kwa sababu yuko Tanzania, au sio? Anyway, nadhani amebeba kesi mwenyewe na ndio maana kwenye comments zake anavyojibu anasema kwamba hataki watu waihusishe industry. Yeye ameongea yeye kama yeye, kwa hiyo wakitaka kumwattack wamwataki yeye. Lakini kama industry tunafahamu Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, East Africa kwa ujumla tunashirikiana vizuri sana, na ndio maana unakuta wasanii wa Kenya wanakuja kufanya show hapa Tanzania, mashabiki wanapokea vizuri. Wasanii wa Tanzania pia wanakwenda kufanya show nchini Kenya na wanapokelewa vizuri sana. So it's all love. Mbali na kwamba kuna mambo kama haya sometimes yanatokea, ndio maana hata Master J hapa amekubali kulibeba hili zigo la miba ya matusi mazito kutokea nchini Kenya, lakini kiujumla Tanzania na Kenya ni ndugu na marafiki, au sio bwana? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comment? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.